Ndugu zangu katika imani, haya ni maumbile ya kifitra ambayo tulioumbiwa nayo, yataka msaada kwa Allah, yataka msaada, taufiki kwa Allah. Maneno yalimtingisha yakamuhuzunisha aliyekuwa bora mbele ya viumbe, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mpaka Allah anamwambia Mtume Muhammad kwa kumliwaza, walaqad na'lam annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, ewe Muhammad, kwa hakika tunajua fika kabisa, tuna yakini na tunajua jinsi gani kifua chako kinavyoumia kwa yale ambayo watu wanayasema juu yako. Fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin. Tuachie maneno hayo, we mwelekee Mola wako, usiageukie maneno hayo, mwelekee sana Mola wako, msabihi sana Mola wako. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, we muabudu sana Allah mpaka mauti ya kukute, usielekee kuwasikiliza hao. Na aya nyingine Allah anamwambia Mtume Muhammad, na anavyopewa khitabu mtume ndio khitabu inakuja kwa umma wake. Allahumma iwe ni katika jambo la khususia. Allah anamwambia mtume, fala yahzunaka qawluhum, usihuzunike wewe Muhammad kwa yale maneno wanayosema juu yako. Subhanallah, usihuzunike kwa yale maneno ambayo wanayasema juu yako. Sayaqulu fika ma laysa fik fala taltafit ayuha sunniyun salafi. Yanaweza akasema maneno ambayo wewe huyajui kamwe yametokea wapi, lakini kwa sababu fitna baina yetu ipo, watu wakakusema vibaya, fala taltafit, kamwe maneno yasikufanye ukashindwa kusonga mbele kwenda kufanya yale ambayo Mola wako alikuwa amekuamrisha. Wataazza biman sabaquk, we Muislam jifunze, pata izza, utukufu kwa wale walokutangulia wewe. Wahum khairu mink, ni bora kushinda wewe. Qalu ani nabii alayhi salatu wassalam, we nani wewe, we nani? Wamemwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kadhab, mrongo wewe, majnun, mwenda wazimu, sahir, mchawi. Wattahamu Yusuf alayhi salatu wassalam bisariqa, Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam walimtuhumu kwa sifa ya wizi. Nani hawa? Ndugu yao wa baba mmoja. Wattahamu Maryam albatul bizina, walimtuhumu hata Maryam alayha salam kwa sifa ya uzinifu. Dha hadhihi alhaqiqa nasaba ainaika. Wewe Muislam, hizi changamoto unaokutana nazo katika maisha haya ambayo ni mitihani Allah amekupa, weka vizuri sana hisia, fikra zako kwamba la salama min alsuni nas mahma balaghta min as-salah, huwezi ukasalimika wewe katika mafanikio yako unayoyapata kisha ndimi za watu zisitoke kwa ajili yako. Na chukua kaida hii katika maisha yako, itakusaidia sana. Kaida muhimu katika maisha yetu, idha lam tajidu haqidan fa'lamu annaka insani fashil. Wewe katika maisha haya kama hutopata mtu ambaye atakuwa kila saa, kwa nini huyu huyu na huyu na huyu na huyu, ana kinyongo na wewe, ana husda na wewe, anahangaika na wewe. Ukikosa mtu wa namna hii, fa'lamu annaka insani fashil, jua wewe mwanadamu wewe hufai. Ili ufanikiwe lazima upate watu wa namna hii katika maisha yako. Ikiwa mtume anaambiwa na Allah, fala yahzunaka qawluhum, Usihuzunike kwa yale ambao watu waliokuwa wanayasema juu yako. Wewe kwa nini uhuzunike? Subhanallah. Wanazuoni katika tafsiri ya aya hii wanasema da'watun ilahia ni ulinganizi unaotoka kwa Allah kuja kwako wewe, liadami aliltifat biaqwali nnas, kwamba kama usikubali kabisa kugeuka kusikiliza maneno ya watu ambao wanaokusema wewe, walinshighal biafali nas, na ukashughulika kwa matendo ya watu, achana nayo haya. Wa muwasatun rabbaniya, la haula wala quwwata illa billah. Pole, tazia inatoka juu ya mbingu saba, inateremka katika kifua cha Muislamu. Muwasatu rabbaniya bi anna nusrana wa sururana biyadi llahi rabbil alamin. Siku zote acha kusikiliza maneno ya watu na vitendo vya watu, elekea kwa Mola wako. Kwa nini? Kwa sababu nusra yetu, furaha yetu iko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala.